Sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Baraka Ngemba. Kubwa ni la klabu ya golf ya Lugalo imeendelea na maandalizi ya kujiandaa na michuano ya mkuu wa majeshi yanayotarajia kufanyika katika viwanja vya Lugalo kwa muda wa siku mbili kuanzia tarehe 29 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Ezekiel Mwambopo inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kando ya viwanja vya klabu hiyo, katibu wa klabu hiyo Kanali mstaafu John Nyalusi amesema mashindano hayo ambayo hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa jeshi hilo mnamo Septemba 1 mwaka 1964 na yatashirikisha wachezaji wa ridhaa wenye viwango tofauti tofauti.
Mpaka sasa tumeshapata watu waliojiandikisha 121 na bado idadi inaongezeka. Tunategemea inapofika tarehe 29 siku ya mashindano huenda tutakuwa na wachezaji kama 200 kama serikali.
Katibu huyo pia ameongeza kuwa mgeni rasmi katika mashindano hayo ambayo yatafanyika kwa siku mbili atakuwa ni mkuu wa majeshi ya Afrika Kusini Jenerali ZS Shoke.
Safari hii mgeni wetu rasmi tunatarajia kama mambo hayatabadilika mpaka sasa hivi atakuwa ni mkuu wa majeshi wa Afrika Kusini.
Tunafurahi sana kujumuika na wenzetu wa majeshi kufadhili michezo hii ya mwaka huu. Tunaahidi kuhakikisha kwamba tutakuwa na mwendelezo wa kusaidia katika mchezo huu katika kukuza uhusiano wetu.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Siku chache baada ya pazia la ligi kuu ya Italia na lile la Ujerumani maarufu kama Bundesliga kufunguliwa rasmi, kampuni ya ving'amuzi ya Star Times imejipanga kutanua wigo wake wa urushaji matangazo utakaowezesha wateja wake hasa wapenda michezo, mchezo wa kandanda kupata matangazo ya ligi hizo.
Akizungumza na Channel 10, meneja uendeshaji Star Times Bwana Gaspar Ngowe amesema sambamba na kuanzishwa huduma hiyo mpya, kampuni yake pia itatoa zawadi ya jozi moja ya jezi za timu zinazoshiriki ligi hizo mbili kwa wale wateja ambao hawajalipia ving'amuzi vyao kwa muda mrefu, na endapo watalipia vifurushi vyao kuanzia shilingi 48,000.
Kwa sasa hizi ni bure. Kwa wateja wote ambao wana vingamuzi vyetu wakiangalia tu channel Star World Football na Sports Life, channel hizi zinaonekana bure. Wateja wetu wanaangalia ligi kuu ya Ujerumani na ligi kuu ya Italia Serie A bure kabisa. Kwa hiyo mambo yote haya tunafanya ili kuhakikisha wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla wanaopenda mpira basi wanaangalia vitu hivi na kufurahia huduma zetu za Star Times.
Kwa upande wake, Mohamed Kimweri ambaye pia ni meneja uhusiano wa Star Times amesema kampuni yao imetoa ofa kwa wateja wake kutazama bure ligi hizo mbili kwa kipindi cha mwezi mmoja kupitia channel za Sports Life na ile ya Star World Football.
Tunatarajia kuzindua hizi package mbili ambazo zitakuwa zinaonyesha sana sana football, ligi ya Ujerumani pamoja na ligi ya Italia. Na hivi karibuni tunatarajia pia kupata rights za kuonyesha ligi ya Ufaransa. So kikubwa zaidi napenda kuwaambia wateja wetu kwamba watarajie makubwa kutoka kwetu Star Times. Na
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.
Timu ya kata ya Mitandi katika halmashauri ya manispaa ya Lindi imefanikiwa kutetea ubingwa wake wa kombe maalum la kamanda wa polisi maarufu kama RPC Lindi Cup baada ya kuichapa timu ya kata ya Msinjahili kwa mabao 2-0. Taarifa mwanamichezo wetu Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi nasoma hapa studio.
Katika mechi hiyo mchezaji Willy Pilot aliifungia timu yake bao la kuongoza katika dakika 23 na baadaye nyota Msafiri Kambwili alihitimisha ushindi huo kwa goli lake katika dakika 35 ya mchezo huo. Mechi hiyo ambayo ilichezeshwa na Mrisho Rajabu na kuhudhuriwa na mashabiki wengi, kwa kuibuka na ushindi Mitandi walijinyakulia kombe na kitita cha shilingi milioni 1. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi kwa washindi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Lindi, kamishna msaidizi Renata Mzinga amesema mchezo ni nyenzo bora ya kuhamasisha amani na umoja miongoni mwa jamii, kitu ambacho taifa letu linakihitaji hususani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Jeshi la polisi tukiamini sasa kuwa kwa kushirikisha jamii katika kuilinda nchi yetu tunaweza kufanikiwa sana. Sasa kwa vijana tunaangalia kile kitu ambacho kinaweka pamoja ambacho ni michezo.
Mashindano kama mlivyoona wenyewe yamefana vizuri, na la kipekee kabisa ambalo wenzetu wa polisi wamelifanya imeweza kuwakutanisha Wanalindi na kuweza kushiriki katika michezo hii katika hali ya furaha vizuri kiasi.
Naye kocha wa timu ya Mitandi Newton Kampanga Pamoja na wachezaji wa timu ya Mitandi na Msinjahili walielezea kuhusiana na mchezo huo ikiwemo uwepo wa ligi hiyo.
Mashindano haya yalianza na changamoto nyingi, na cha kushukuru kwamba watu wameitikia wito wa polisi jamii, na kombe hili la RPC Cup limeleta changamoto nyingi kwamba
Hizi timu zimeshirikisha wachezaji kutoka kwenye kata. Sasa labda kwa mashindano yajayo, labda tukubaliane kama mchezaji acheze kutoka kwenye kata husika, basi iwe hivyo. Isiwe tena anatoka kwenye kata, mtu anatoka kata husika anaenda kuchezea kata nyingine.
Kwa kuibuka mshindi wa pili, timu ya Msinjahili iliambulia pesa taslimu shilingi 500,000, huku mchezaji bora katika mashindano hayo akijinyakulia shilingi 50,000 na kikundi cha ushangiliaji cha timu ya Raha Leo kikipewa zawadi ya shilingi 200,000 kutokana na umahiri wake wa ushangiliaji wake wakati wote wa ligi hiyo. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Kampuni ya uchimbaji wa dhahabu Geita Gold Mine imetoa hundi ya shilingi ya milioni 300 kwa timu ya Geita Gold Sports, lengo likiwa ni kuisaidia timu hiyo kwenda ligi kuu itakayoanza hivi karibuni. Akikabidhi hundi hiyo katika ukumbi wa Leni uliopo mjini huko, mkurugenzi wa kampuni hiyo Terry Malpita amesema kuwa GGM inajivunia kupata fursa ya kudhamini timu hiyo ya daraja la kwanza katika mkoa wa Geita.
We're very proud to be associated with the soccer team, and it's also something that we believe is that sports can also help with a lot of things and ease other pressures that exist in Geita Town, particularly because it will encourage many of the youth to actually come and support you, and hopefully you can grow to really become a symbol of what this region has to offer.
Kumbe sisi pamoja na mgodi si kwamba ni maadui, ni watu ambao tunatakiwa sasa tusiwe na haraka, usipeleke ombi leo kesho upewe.
Mimi naamini kabisa kutokana na msaada huu tuliopata, tutakuwa sehemu ya mafanikio, utakuwa sehemu kubwa ya mafanikio, kwani tutautumia kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo yote.
Napenda kuwapongeza waliokubali kutusaidia. Tatu, napenda kuwapongeza wananchi ambao wanaotusapoti. Sisi ni kama watoto wadogo.
Mgodi huu umekuwa ukitoa misaada mbalimbali ikiwemo kuwasaidia watoto yatima na kukuza vipaji kwa vijana wa mkoa wenyewe. Namna sasa ni habari za michezo za kimataifa. Kubwa ni la mkimbiza upepo maarufu duniani Usain Bolt amedhihirisha ubora wake kwenye mchezo huu baada ya kuibuka bingwa na kutoa medali ya dhahabu katika mbio fupi za mita 200 kwa upande wa wanaume, mchuano uliokuwa na ushindani wa hali ya juu.
Αθλητής Μπολτ, Γκάτλιν και Τζομποντβάνα.
Bolt ambaye anashikilia rekodi ya dunia kwenye mbio hizo ameingia katika fainali hiyo akiwa na kibarua kizito cha kutetea taji lake na akishinikizwa kuonyesha ubora wake mbele ya nyota wengine wenye viwango vya hali ya juu katika riadha ulimwenguni.
19.56, την καλύτερη επίδοση εφέτος στον κόσμο. 19.56, τέταρτη, πέμπτη καλύτερη επίδοση όλων των εποχών. Και ο Τζάστιν Γκάτλιν δεν μπορεί να είναι πρώτος στα 33 του.
Katika fainali hiyo, Marekani Justin Gatlin ameshinda medali ya fedha baada ya kuibuka mshindi wa pili, huku Anaso Jobodwana raia wa Afrika Kusini akiambulia medali ya shaba baada ya kuibuka mshindi wa tatu.
Ο Μπολτ είναι ο νικητής. Ο Μπολτ είναι ο μεγάλος, είναι ένας θρύλος πια στο χώρο του στίβου. 4 χρυσά μετάλλια. 19.55, καλύτερη επίδοση εφέτος στον κόσμο.
Kumbukumbu zinaonyesha Bolt na Gatlin wamekutana mara 10 katika mbio za mita 100, huku Gatlin akiibuka mshindi mara moja tu kwenye michuano ya Diamond iliyofanyika Roma, Italia 2013.
Είχε 19.57, ο Γκάτλιν που ήρθε δεύτερος. Κατέβηκε πολύ, αλλά αυτό ξανά ο Γιουσέιν Μπολτ, κοιτάξτε τον Γκάτλιν, τον γρήγορο, προσπαθεί να φύγει, να καλύψει διαφορά, αλλά δεν τα καταφέρνει, δεν είναι σχεδόν μαζί στην τελική ευθεία.
Pia kumbukumbu zinaonyesha kuwa wawili hao wamekutana kwenye mbio za mita 200 miaka 10 iliyopita, ambapo Mjamaika Usain Bolt aliibuka na ushindi.
Και είναι και λίγο μπροστά εδώ, 60 μέτρα πριν τον τερματισμό, ο Μπολτ, και ανεβαίνει και ο Τζομποντάνα που είναι στην τρίτη θέση. Είδατε τον Παναμέζο τέταρτο και πέμπτο, αυτό τον 20χρονο Χιούς, το Βρετανό. Μεγάλη κούρσα στα
Haya, kidume akishangilia kabla hata kumaliza mstari wenyewe wa mwisho pale kwenye hizo mbio. Na sasa tunajiunga pia kwenye habari nyingine ya kimataifa.
Kwingineko, mshambuliaji wa Manchester United Wayne Rooney ameisaidia timu yake kutinga kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya baada ya kuifungia bao 3 kwenye ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Club Brugge ya Ubelgiji. Rooney aliifungia Manchester United goli la kwanza dakika 20 ya mchezo huo kabla ya kuongeza goli kwa kuzipasia nyavu kwenye dakika 49 baada ya kupokea pasi kutoka kwa mchezaji Ander Herrera. Rooney alitimiza hat-trick yake mnamo dakika ya 57 baada ya kiungo Ander Herrera kukamilisha idadi ya magoli 4 dhidi ya mabingwa hao wa Ubelgiji na kukamilisha karamu ya magoli 7-1 kwa ujumla kufuatia ushindi wa kwanza wa mabao 3-1 mjini Manchester. Timu nyingine zilizofanikiwa kufuzu kwenye hatua hiyo ya makundi ni Bayer Leverkusen ambapo iliitoa Lazio kwa uwiano wa goli 3-1 baada ya kushinda magoli 3-0 jana ikiwa nyumbani.
Wakati huo huo, timu za Bate Borisov, CSKA Moscow ya Russia pamoja na mabingwa wa Kazakhstan Astana nazo zikifuzu kwenye hatua hiyo ya makundi. Kutoka katika dawati la michezo la kimataifa, mimi ni Musa Kipanya wa Channel 10.
Haya, na sasa kuna heka heka zinaendelea za upangwaji wa makundi yale UEFA Champions League hatua makundi. Monaco kule hadi sasa shughuli yenyewe inaendelea, lakini kwa sasa kwa haraka haraka makundi yako A, kundi A PSG wako Real Madrid na timu nyinginezo, kundi B PSV Eindhoven na zinazofuata hapo kwa haraka haraka tukipita kundi D wako Liver na Man City. Man City wako hapo kwenye hilo kundi lenyewe, Benfica na Atletico Madrid kundi C. Lakini pia kwa haraka pia tukilipitia kundi E, Barcelona wako pia kwenye hilo kundi, FC Bayern Munich wao kundi F na Arsenal the Gunners, ilhali pia kundi G Chelsea, Porto, Dynamo Kiev katika miongoni mwa makundi ambayo shughuli yenyewe bado inaendelea kwa uchache tukiwa tumepita pita humo. Hivi sasa zoezi pia la kumtambua mwanandinga bora kwa upande wa UEFA huko akiendelea kuchaguliwa ama punde pia atajulikana ni mchezaji gani. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Punde tarejea tena kwa Boniface Gabriel Magupa. Hivi sasa pia tunajiunga na zaidi ya habari. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu.
Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zina kiu ya kuwa na uchumi wa viwanda. Viwanda hivi vinaweza kuwa vidogo, vya kati ama viwanda vikubwa, baadhi vikizalisha bidhaa za matumizi na vingine vikiwa viwanda mama. Tayari Tanzania ilikwishaanza safari ya kuelekea uchumi wa viwanda katika miaka ya nyuma ili kupunguza utegemezi wa bidhaa za viwandani kutoka nje. Viwanda vingi hata hivyo havikustawi kama ilivyotarajiwa, kwani vimekumbana na changamoto nyingi za kiusimamizi, mitaji na utaalamu, ili viwe vya umma ama vile vilivyokuwa vya kumiliki binafsi. Inaelezewa kuwa Tanzania itaweza kupiga hatua kubwa katika sekta ya viwanda endapo itafanya tathmini ya zilizofikiwa katika miaka ya nyuma ilipoanzisha viwanda kama vile vya nguo, majembe, nyuzi, viatu, maturubai, mafuta ya kula na vingine vingi ambavyo hakuna shaka vilichochea ukuaji wa uchumi na kutengeneza ajira. Zaidi ya Habari Leo inaangazia kiwanda cha kutengenezea magari na vifaa vya kilimo cha Nyumbu kilichopo Kibaha mkoani Pwani, ambacho kimeendelea na shughuli za uzalishaji kikikabiliana na changamoto ili kufikia malengo ya kuanzishwa kwake mwaka 1985, ambayo kamanda wa kikosi cha jeshi kinachosimamia kiwanda hicho Brigadia Jenerali Anselm Bahati anasema yalikuwa ni madhumuni ya kufanya utafiti na uvumbuzi pamoja na kutatua matatizo ya kiufundi katika sekta ya usafirishaji, kilimo, viwanda na ulinzi.
Kazi nyingi tunazozifanya kwanza ni kusaidia wananchi kuhakikisha kwamba bidhaa tunazofanya wanaweza kuzitumia na waweze kujiongezea kipato. Pia katika sekta ya ulinzi, ukienda nchi nyingi duniani, hivi viwanda ambavyo viko chini ya ulinzi ndivyo vinaibua tafiti nyingi na kwingi ndio zimewaletea maendeleo.
Hapa ni moja ya maeneo ya kiwanda hicho, sehemu ya usanifu ambapo ndipo michoro ya maumbo mbalimbali ya vipuri na mitambo inayotarajiwa kutengenezwa inasanifiwa kabla ya kupelekwa idara ya uundaji ili kazi ianze.
Hii ni software ambayo inatusaidia kurahisisha kazi yetu ya kufanya usanifu. Pia software hii ukishamaliza hapa unaweza kupata ile mchoro yako ya 2D ile ambayo inatumika kufanyia kazi. Kwa kutumia software ni rahisi, tunabadilisha tu unapata mchoro ule wa 2D. Lakini pia kwa kutumia software hii pia tunafanya tuseme nini, analysis. Kwa mfano kama unataka kujua hiki chuma je kitavunjika nitapoweka mzigo wangu? Kwa hiyo yote tunafanyia hapa hapa.
Katika utafiti ulikuwa ni kuunda engine.
Shirika kwa kushirikiana na mashirika mengine kama TEMDO, kwa maana Tanzania Engineering Manufacturing and Design Organization, na Kilimanjaro Development Corporation chini ya Wizara ya Viwanda na Ushirika.
Mbali na kutengeneza magari, kiwanda hicho pia kinazalisha zana za kusaidia wajasiriamali wadogo kurahisisha na kuongeza tija katika shughuli zao na hivyo kuinua kipato chao, kama vile mashine za kupukuchua korosho, mashine ya kufua nyuzi za katani pamoja na ya kutengeneza matofali.
Kwa kutumia hii mashine hii ndogo hii unazalisha wewe mwenyewe nani kamba zako za katani. Unaweza mkainunua kwenye kikundi. Kwa hiyo wewe ukimaliza unachokifanya, mwenzako anakuja anaishika hii kwa kutumia gari, anaivuta, anapeleka kwenye site yake, naye anaendelea kufanyia kazi.
Mara nyingi zinakuwa na vipisi viwili, na pia katika ile part inaweza kuwa inahitaji ipate uwazi wa kile kitu ndani.
Pamoja na zana za kilimo, kiwanda hicho kinatengeneza magari aina ya nyumbu yanayotumika kubeba mizigo ambayo mpaka sasa yanatumika kwa shughuli mbalimbali ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, pamoja na kuunda magari ya deraya mahsusi kwa matumizi ya jeshi hilo. Kiwanda cha Nyumbu kimehimili changamoto mbalimbali na kinathibitisha usemi palipo na nia pana njia, na Tanzania yenye viwanda inawezekana.
Hii ni zaidi ya habari.
Naam, mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari tupate muktasari wake. Simanzi na huzuni vya tawala kwenye mazishi ya watu 9 wa familia moja waliopoteza maisha baada ya nyumba yao eneo la Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. Watuhumiwa wa ujambazi wawili kati ya wanne wauawa katika majibizano ya risasi baina yao na polisi mkoani Mwanza. Raia wa Nigeria waadhimisha kwa maandamano siku ya 500 tangu wasichana zaidi ya 200 walipotekwa nyara na kundi la Boko Haram kaskazini mwa nchi hiyo. Na katika michezo, mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Afrika Kusini kuwa mgeni rasmi katika michuano ya gofu maalum ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Agosti 30 jijini Dar es Salaam. Naam, mtazamaji, kufikia hapo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo ambayo pia unaweza kuipata kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, wakiwepo hapa mafundi Moses Masenga, Cyril Silinu, Juliet Gabagambi, mwenzangu hapa ni Baraka Ngemba. Baraka, kabla tujatoka studio, tukumbushe kundi D katika upangaji wa ratiba.
Now, kwa haraka sana, kundi D yuko Juve, kibibi kizee cha Turin na Man City likiwa linaendelea kujaziwa nyama na wale ambao wataungana nao. Lakini habari njema pia za mchezaji bora wa Ulaya wanawake Celia Sasic, Mjerumani na taifa lake la Ujerumani, akiwakilisha timu hiyo.
Sawa sawa. Haya, tunakushukuru sana, tukutakie usiku mwema.